Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sisi zote. Ushirika wetu wa leo unaongozwa na somo kutoka kwa Efeso mlango wa 6 mstari wa 10 hadi 18. Somo hili tutaliangalia tukitumia kichwa Mungu hutuwezesha kuishi ndani yake kila siku. Kwanza tusome neno. Hatimaye muwe imara katika Bwana na katika nguvu zake kuu. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama na kupigana na hila zote za Shetani. Kwa maana hatupambani na binadamu, bali tunapambana na tawala na mamlaka na nguvu za ulimwengu huu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama imara siku ya uovu itakapokuja, na mkishafanya yote mtakuwa bado mmesimama. Kwa hiyo simameni mkishajifunga na kweli kama mkanda kiunoni na haki kama kinga ya kifuani, na kuvaa Injili ya amani kama viatu miguuni, ili muweze kusimama barabara. Zaidi ya haya yote, jivikeni imani kama ngao ambayo itawawezesha kuzuia mishale yenye miale ya moto kutoka kwa yule mwovu. Vaeni wokovu kama kofia ya vita vichwani, na chukueni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ombeni wakati wote katika Roho, katika sala na maombi. Kwa hiyo muwe macho na siku zote endeleeni kuwaombea watu wote wa Mungu. Amina. Nadhani kila mmoja wetu anaweza kutafakari juu ya nyakati ambazo askari wanaoitwa FFU au fanya fujo uone au GSU wanapotumwa kwenda kutuliza maandamano ya wananchi. Tafakari hasa juu ya wakati ambapo maandamano haya yanahusu wananchi waliojihami kwa mawe. Askari hao wa FFU huwa wanakuja wamevalia kwa njia maalum tayari kwa kutuliza na kuzima maandamano. Utaona nguo zao zimeshikiliwa na mkanda na ni nzito hasa kifuani, na viatu vizito miguuni ili watembee imara. Pamoja na hayo, utaona wamebeba ngao ya kioo lakini ngumu, na pia watakuwa wamevaa kofia ngumu kichwani kama ya mwendeshaji pikipiki ili kujizuia kutokana na mawe wanaolengwa nayo. Kisha pia watakuwa na rungu na ya kutwanga yeyote yule ambaye atadhubutu kusimama kinyume nao. Pamoja na hayo, watakuwa na ushirikiano wao kwa wao na muhimu zaidi na kiongozi wao, ili watakapohitaji msaada watamuomba. Kila mmoja wetu ambaye ni Mkristo yuko kama askari wa Kristo wa FFU. Tofauti na askari wa serikali wa FFU, askari wa Yesu Kristo hupigana vita sio kinyume na ghasia za kawaida, ila kinyume na ghasia zinazotokana na dhambi na hila za muovu Shetani katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu tunaoishi umejaa uovu kwa kila aina. Ukorofi na kumkataa Mungu umejaa kila mahali. Watu wana kiburi na maringo, majivuno na wamekosa uaminifu kwa kila njia. Na sio watu wengine tu, maana hata sisi wenyewe tunapojichunguza tunakuta tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndiyo maana utakuta tunasema, Mungu ona mimi sio kama fulani, au sisi sio kama wale wengine. Ndani mwetu tumejaa ila na uovu. Tumemwasi Mungu kama wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Ndiyo maana Mungu akamtuma mwana wake wa pekee kuja ulimwenguni kutufia msalabani. Akisha tufia msalabani, akatufanya wake. Kupitia kwa ubatizo wetu, Yesu Kristo alituchukua kuwa wake. Kwa sababu hii sisi wake ni wake na watoto wake kila mara. Katika somo la leo tunafananishwa na askari na tunaambiwa tuwe tayari kujikinga na hila za muovu. Katika Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 8, Biblia inasema, adui yenu Ibilisi anatembea huku na huku kama simba anayenguruma akitafuta kumumeza mtu. Vita vya Mkristo sio vya kimwili ila ni vya kiroho. Ni vita ambavyo hata tunayepigana naye hatumuoni ila tu twaona anayoyatenda. Hatupigani na jirani yetu ambaye aweza kuwa Muislamu au hata Mkristo mwenzetu aliye na nia mbaya, ila tunapigana na shetani, washirika wake na dhambi. Kwa hiyo inabidi kuwa tayari, sio kwa silaha za kimwili kama mali zetu na marafiki wetu au elimu yetu na kadhalika, ila kwa silaha za kiroho. Kwa sababu hii, somo letu la leo laanza kwa mwito hatimaye. Maana yake mwisho wa yote. Muwe imara katika Bwana na katika nguvu zake kuu. Biblia inatuita kusimama katika Kristo. Msingi wa kuwa imara maishani ni kumtegemea Kristo katika kila jambo. Kristo ana nguvu za kuweza kutuhifadhi katika kila hali. Ni jambo la kutia moyo mno kujua ya kwamba hatuko peke yetu katika dunia hii yenye misugumo mingi mno. Katika Mathayo 28, Kristo anatoa ahadi akisema kuwa atakuwa nasi hadi mwisho wa dahari au kizazi hiki. Tunaposimama kwa Kristo kupitia kwa kuwa na imani katika neno lake, haipo hata dakika moja tunapokuwa peke yetu. Yu nasi katika raha na pia machungu. Mkristo amebarikiwa akiwa mgonjwa kitandani au akiwa mwenye afya anapofanya kazi zake ofisini, maana yeye ana Yesu Kristo aliye mwenye nguvu. Mkristo anategemea nguvu za Kristo, maana Kristo ameshinda dhambi na mauti kupitia kwa ushindi aliyoupata pale msalabani. Kupitia kwa ubatizo tunavalishwa ushindi huu. Kisha Biblia inatuita kujitayarisha kumpinga shetani na hila zake. Tunaitwa kujihami ili kuwa tayari ikiwa shetani atatujaribu. Adui wetu mkuu tukishamjua Kristo ni shetani, maana kila mara yeye hujaribu kuturudisha kwa kifungo cha dhambi na pepo wachafu wanaoishi ulimwengu huu wasioweza kuonekana kwa macho ya kawaida. Ili kumshinda shetani, Biblia inatupa vitu 7 tunavyohitaji ili kusimama imara na kinyume na huyu shetani. Kwanza, tunaitwa kujifunga kweli kama mkanda kiunoni. Kweli ya Mungu sawa na mkanda unaoshikilia nguo isipeperushwe na upepo wakati askari ako vitani, hutushikilia tusiyumbishwe na mafundisho yasiyoambatana na neno la Mungu. Kweli ya neno la Mungu ina msingi kwa Kristo. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 23, lakini sisi tunahubiri Kristo aliyesulubiwa msalabani. Mkristo asiposimama katika kweli hii atayumbishwa na mafundisho yote atakayoyasikia. Kweli ya Mungu ni kuwa Kristo ndiyo mwanzo na mwisho wa wokovu wetu. Tunasoma katika Yohana wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 7, bali tukiishi nuruni kama yeye alivyo nuru, tunakuwa na ushirika sisi kwa sisi, na damu ya mwanawe Yesu inatutakaza dhambi zote. Pili, tunaitwa kutunza mioyo yetu tukitumia haki. Haki ya Mungu siyo kama haki ya mwanadamu. Mwanadamu ili kujiona kuwa mwenye haki hujilinganisha na wenzio, kisha akasema kama vile Mfarisayo alivyoomba hekaluni akisema, mimi siyo kama mtoza ushuru, na akaendelea. Mara nyingi sisi hufanya hivyo tukijidai na wema wetu au wema wa wazazi wetu ama hata wa babu zetu, tukisahau ya kwamba tunaojilinganisha nao ni wenye dhambi. Ila tunapoweka wema wetu mbele ya Mungu tunakuta kuwa tumepungukiwa na haki. Haki ya Mungu ni takatifu. Mungu huhukumu kulingana na utakatifu wake yeye mwenyewe. Mwanadamu yeyote akisimama mbele ya Mungu kivyake anahukumiwa kifo, maana hana haki ndani yake na kila mara anatenda dhambi na kupotea. Lililo lenye uchungu mno ni kuwa hawezi kujisaidia hata kidogo. Anahitaji msaada wa Mungu kupona. Ndiyo maana Mungu akamtoa mwana wake wa pekee Kristo Yesu kulipa deni letu la dhambi kwa kufa msalabani. Bali haki ya Mungu ipo pale msalabani ambapo Mkristo anapata wokovu. Shetani akijaribu, tazama msalabani na umwambie, wewe ni mwenye haki, maana Kristo alikununua kwa bei kuu ya damu yake. Tunza moyo wako kwa neno hili la msalaba, kwamba pale msalabani yote imekwisha. Tatu, Mkristo anaitwa kujivalia miguu yake Injili ya amani ili aweze kusimama imara. Nadhani nyote tutakubaliana kuwa amani kwa kawaida ni ngumu mno kupata, na hata tujapoipata mara nyingi inatoweka na inabidi tena kuanza kuitengeneza. Lakini amani ya Kristo siyo kama amani zingine zote. Amani ya Kristo ni amani inayodumu milele, maana haitegemei hali zetu ama hali za maisha yetu ya kila siku. Amani ya Mkristo ni habari njema, maana inatokana na kipaji cha Mungu cha wokovu katika Kristo. Kristo ameitengeneza kwa kutuunganisha na Mungu. Tuna amani kila wakati kwa maana sisi ni wana wa Mungu. Tumelindwa na Mungu katika hali zote. Hatuna sababu ya kumchukia wala kumuonea au kumdharau au kumshindana na wenzetu, awe ni jamaa au jirani, kwa maana hawezi kutudhuru kushinda Mungu anavyomruhusu. Mkristo ana amani kwa kuwa katika hali zote Mungu humpigania. Kwa sababu hiyo, katika sehemu nyingi Paulo anatuhimiza kufanya lolote kuishi kwa amani na kila mtu. Amani ya Mkristo hutokana na Injili ya upendo alionayo Mungu kwetu. Mungu anatupenda na kwa hivyo anatutuma tupende. Nne, tunaitwa kujivika imani kama ngao ili kujikinga kutokana na mishale ya shetani. Imani ni kuwa na hakika ya vitu tusivyoviona. Imani hutuwezesha kuwa na tumaini kwa Mungu na kwamba Mungu atatenda aliyoahidi. Adui mwingine mkubwa wa Mkristo ni kukosa kuamini Mungu. Kwa sababu hii, shetani hutujaribu kwa kutuonyesha kuwa Mungu hawezi kuaminika. Utakapokuwa mgonjwa, shetani atakuja kukuambia, mbona Mungu anaacha uteseke hivi naye anadai anakupenda? Hebu mjaribu mganga uone, maana utapona haraka. Inabidi kuwa na imani katika nyakati kama hizi na nyakati zingine zote ngumu, amo hata zile za raha. Uwe kama Ayubu, shika imani yako.
Sema, nimebarikiwa kwa maana Kristo yu nami. Kwa kweli Kristo atatenda kama alivyoahidi na neno la Mungu sharti litatimia. Biblia inasema unao uzima wa milele ndani yako, naomba uamini hilo. Tano, Mkristo aagizwa kuvaa wokovu kama kofia vitani. Wokovu maana yake ni kuwa tumewekwa huru na Yesu Kristo. Sisi tumeondoka katika kifungo cha sheria na dhambi na tunaishi katika uhuru wa Injili. Mkristo haongozwi na maagizo ya kusema usienende hivi ama usiende huku au usitende hili au lile, ila anaongozwa na uhuru wa kutenda mema kama Kristo alivyomtendea. Mkristo anaongozwa na upendo wa Mungu. Mkristo haongozwi na mawazo na hekima za kibinadamu, ila anaongozwa na uhuru aliopewa na Yesu Kristo pale Kristo alipomfilia msalabani na kumfanya mwana wa Mungu. Mkristo huamini, hukiri na kufundisha Kristo aliyesulubiwa ambaye kwa Myunani anaonekana kuwa upuzi. Katika dunia hii ambayo unaweza kuamini au kutenda chochote, naomba utumaini wokovu, muamini tu Kristo. Sita, silaha yetu ya sita ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Biblia husema katika Waebrania 4 mlango wa 12, kwa maana neno la Mungu ni hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili, linachoma kabisa na kutenganisha nafsi na roho, viungo na mwili na mafuta yaliyomo ndani yake, na kutambua nia na mawazo ya mioyo ya watu. Neno la Mungu sio kama neno letu wanadamu, ila ni neno linalotenda yale linayoyasema. Ni vyema kujifundisha neno la Mungu ili tunapopata majaribu yeyote tulitafakari ili tumshinde shetani. Tulitumie neno la Mungu kama vile Kristo alivyotumia kumpinga shetani. Ila tunapaswa kukumbuka, ili tulitumie neno la Mungu inabidi kulijua. Kila mmoja wetu achukue nafasi kusoma neno la Mungu. Tuende kanisani linapohubiriwa, tukusanyike katika vikundi kulisoma na tujadiliane na wenzetu na kutafakari juu ya yale linalosema. Kwa jinsi hii tutakuwa tayari kwa kukutana na majaribu yote. Pia tutakuwa na uwezo wa kumjibu yeyote anayetushawishi kutenda yale Mungu hajaagiza. Saba, na mwisho, tunaitwa kuomba katika Roho kila wakati. Maombi ni kumnenea Mungu yale ambayo amesema. Tunaweza kusema maombi ni kurudia na kujihakikishia ahadi za Mungu. Hebu tukumbuke kuwa wanafunzi wa Yesu walimuuliza awafundishe kuomba, naye akawafundisha kuomba sala ya Bwana katika Mathayo 6. Unapolemewa na kuchoka ukashindwa kutunga maombi yako mwenyewe, usiwe na hofu. Hebu rudia sala ya hilo la Bwana. Mungu atakusikiliza na atakujibu. Kila mara Mungu hujibu maombi. Kila mara Mungu huyasikiliza na kujibu maombi yetu kulingana na mapenzi yake. Tunaitwa kukesha tukiomba, maana yake tuombe nyakati zote bila kukoma. Sio kwamba tuchukue siku moja tuombe usiku wote. La, hiyo pia ingawa ni nzuri, kukesha tukiomba inamaanisha tuombe kila wakati. Tuombe tunapopata shida, tuombe tukiwa na furaha, tuombe tukiwa na wenzetu, tuombe tukiwa peke yetu, tuombe kila wakati, tuombe bila kukoma.
Pia tukumbuke kuombeana na kuombea wenzetu, hasa watumishi wa Mungu. Maombi hutuunganisha pamoja na kutuimarisha katika Bwana. Tujifunze kuomba kila wakati. Tuombe kwa kumaliza ushirika wetu. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, twakutukuza kwa kuwa wewe ni mwenye huruma na upendo mwingi. Ulitupenda hadi ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo kuja kutufia msalabani. Aliyechukua maovu yetu na akatupa uhuru. Ametupa uzima wa milele na uhai. Twakushukuru kwa mema uliyotenda na twatarajia utatenda uliyoyaahidi. Turehemu tunapokosea na utusamehe. Asante kwa baraka zako za kila aina unazotupa kwa sababu unatupenda. Tembea nasi katika mwezi huu wa Disemba na utukinge na hatari na maovu yote. Uwe nasi kila siku ya siku zijazo. Kutana na mahitaji yetu yote ya kiroho na ya kimwili kila siku ya maisha yetu. Wakumbuke wote walio wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Watunze na majirani zetu na utupe uwezo wa kuwa taa miongoni mwao. Wape hekima viongozi wa aina zote miongoni mwetu na hata ulimwenguni kote. Walinde wanaoeneza neno lako hasa katika sehemu zenye mateso na udhalimu. Tufundishe kukutegemea kila wakati, tufundishe kuomba. Umeahidi utakaa nasi hata hadi mwisho wa vizazi hiki au mwisho wa dahari, nasi twategemea ahadi hii. Hatutaogopa chochote mahali popote na wakati wowote, kwa maana u nasi. Tumeomba haya tukijua unajibu, na tumefanya hivyo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nasi sisi zote hata milele. Amen.